Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Muna Shwai, Mastory Town. Siku ya leo of course yanahusiana na issue ya ASLAY, na tungeanza nyuma kidogo. Ikumbukwe Meja Kunta ni moja kati ya wasanii ambao of course walizushiwa kifo na alikuwa akielekea katika show yake Tanga, show ambayo iliandaliwa na media fulani na hakufika Tanga. Meja Kunta alipata ajali njiani, na baada ya kupata hiyo ajali stories zilikuwa nyingi mjini, na of course alizushiwa kifo Meja Kunta wakati alikuwa salama hospitalini, na baada ya kurejea katika hali yake Meja Kunta akaomba radhi, akauombea radhi uongozi wake na akaomba radhi kwa mashabiki wake na mambo yakaenda vizuri. Lakini ASLAY Isihaka siku ya leo story kubwa inamuonyesha kwamba naye amefariki dunia, kwa maana amezushiwa kifo kama alivyofanyiwa Meja Kunta. Hizi story sasa zinazidi kuenea kiasi kwamba yeye mwenyewe ASLAY Isihaka katika ukurasa wake wa Instagram ameamua aandike na kuwaeleza mashabiki wake yuko mzima wa afya kabisa. Ameanza kwa kuandika, inasikitisha na kushangaza sana, unawezaje kumzushia mwanadamu mwenzako kifo na mabaya mengi. Wanaofanya hivi ni Watanzania wa kawaida kama sisi ambao tulitamani watupe habari na burudani na wao wapate riziki, lakini wao bize kutupotosha na hata kuharibu majina yetu. Niombe sana TCRA Tanzania wasiache kuzichukulia hatua online TV kama hao, kazi mention hapa, na makanjanja wengine wanaopotosha umma. Tuna imani na nyinyi TCRA, jeshi la polisi na mamlaka nyingine. Watu kama hawa wakiachwa wanachafua taswira nzuri ya vyombo vingine vinavyofanya kazi kwa weledi. Mimi naheshimu sana waandishi wote bila kujali ukubwa wa vyombo vyao, lakini hawa makanjanja wachukuliwe hatua na watokomezwe kabisa. Comment ni nyingi sana katika hii post ambayo ASLAY Isihaka siku leo kaiposti, na of course wewe pia unaweza ukaacha comment yako. Ikumbukwe ASLAY Isihaka weekend iliyopita alikuwa Makambako Mafinga akifanya show yake na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana katika mikoa ile, na of course mpaka sasa tumemtafuta ASLAY Isihaka lakini simu yake haijapokelewa. Mimi naitwa Muna Shwai, acha comment yako hapo chini, lakini usikose kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari. Bye bye.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Ya maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.